Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nina mambo mawili matatu ya kuzungumza. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Lengo la kuzungumza leo, nataka nizungumzie kwa habari ya mamlaka ya wateule wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na maana kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwa mujibu wa Biblia, neno la Mungu, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 26 imeandikwa hivi: Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao, lakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau wasimletee zawadi. Ndugu zangu wapendwa, kipindi cha nyuma kuna baadhi ya watu ambao wapo kinyume kabisa na serikali hii awamu ya tano, na kuna watu wengine wako wanamsema vibaya Mheshimiwa Rais. Tumeona wanasiasa mbalimbali, wastaafu mbalimbali, tumeona wakimsema Mheshimiwa Rais vibaya, wengine wakimkashifu kabisa Mheshimiwa Rais. Watu hawa wametafuta njia mbalimbali za kuweza hapa kumwaibisha Mheshimiwa Rais, lakini hawakufanikiwa. Baada ya kushindwa kufanikiwa jitihada zao zote, watu hawa sasa wamehamia upande wa pili ili kuwafanyia fitina wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, yani wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Na jambo hili binafsi Mungu wa mbingu ametenda, Mungu wa mbingu amefanya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, hususan wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mamlaka mliopewa na Mheshimiwa Rais ni mamlaka kamili. Mtu yeyote ambaye anaona kwamba hakuna kitu kinachofanyika kinachofanywa na serikali hii, ni waombe kwa pamoja kabisa, chukueni hatua. Watu hawa baada ya kumshinda Mheshimiwa Rais wakaamua kwenda kwa waganga ili kumloga Mheshimiwa Rais. Waganga wachawi wamepiga dunguli zao ikashindikana. Wakamwona Mheshimiwa Rais yuko kwenye ulinzi wa Roho Mtakatifu. Waliposhindwa kumloga, wale waganga wakasarenda amri. Mara wakaanza kujitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Neno la Mungu linajibu wazi kwamba nyinyi msipomsifu Mungu atainua mawe. Sasa wale waganga wanatimiza unabii wa mawe. Waganga leo hawajawahi hata siku moja kuitwa Ikulu, kuitwa kwenye hafla mbalimbali za serikali, lakini wamesimama kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake. Hatujawahi kuona hata siku hii viongozi wa dini wamesimama waziwazi mahafali wanampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie jambo hili niliweke vizuri kwenu ili pia liwe kielelezo kwenu. Na tatu, niweke wazi mambo ambayo Mheshimiwa aliyafanya machache ili Watanzania wajue kwamba Mheshimiwa Rais anastahili pongezi kwa mambo machache haya kwa muda mchache huu. Maelezo ambayo aliyafanya kafanya mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli alifanya mambo yafuatayo. Lakini mjue kwamba baadhi ya viongozi wa dini wamejihusisha na kuhujumu uchumi wa taifa ili kutokuwa uaminifu umewashinda. Kwa hiyo basi Mheshimiwa Rais amefanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa amedhibiti mianya ya rushwa. Amen. Amedhibiti kabisa. Ufisadi ameudhibiti. Namba tatu, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi ikiwa kusamehe kodi baadhi ya taasisi za kidini. Tumeona mashine, magari na samani mbalimbali Rais amefanya. Ametoa fedha. Viongozi wa dini tunapata fedha ya kodi, punguzo la kodi. Yote ni misaada Aliyoifanya. Zaidi ya yote na lakini tunazidi kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anavyofanya. Amedumisha amani Tanzania. Melazuri, shughuli mbalimbali zinafanyika kwa sababu ya upendo wake. Umeelewa? Kwa amani imetawala kila kona, kuanzia mtaani kichoro. Siku hizi hata vibaka hatuoni. Siku hizi mtaani mnaona vibaka mtaani? Hatuoni. Kwa sababu gani? Rais wetu Mungu anamtumia vizuri sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais amerudisha heshima kwa Tanzania wote. Heshima kwa Watanzania wote. Leo Watanzania wote tunaheshimika. Sio tajiri, sio maskini, sio mkulima, sio mfanyabiashara. Zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini pia Tanzania ya viwanda inafanya kazi. Leo tunaona viwanda vingi vinazinduliwa, vinafanya kazi vizuri kabisa. Tunaona kila poko, kila kona. Kwa lazima kwa mambo haya tunastahili kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pakiwepo ujenzi wa barabara, tunaona mabara mengi, miundombinu, reli, ndege zinanunuliwa, yani mambo mengi kemi kemi Mheshimiwa Rais anayafanya. Sasa kwa mambo mengi sana Mheshimiwa ameyafanya. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kristo, wa Tanzania wote, hebu tushikamane kwa pamoja, wote tusimame, wote tucheze kwa furaha kwa kumshangilia na kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa uzalendo wake pamoja na serikali yake awamu ya tano. Lakini pia napenda kuwaonya, kuna watu sita wanamfanyia njama mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti. Umeelewa? Umeelewa? Kuna watu wamejipanga kumfanyia mabaya mkuu wa mkoa wa Manyara. Wamejipanga ili kuweza kumharibia utendaji wa kazi. Wamepanga ili tu wamuingize kwenye hali ambayo haistahili. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, waandishi wa habari wa Tanzania, kauli yangu mkisikia mtabarikiwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Kwa hiyo wale wote ni katika maono. Nilifanya ziara mikoa hiyo, nikaenda Babati pale, Mungu akasema na mimi. Nikaonyeshwa njama ambazo mkuu wa mkoa wa Manyara anatengenezewa. Melo, ili tu Mheshimiwa Rais labda aone, watu waone, wamuone kama mtu asiyefaa. Lakini watu wale wako sita ambao niliwaona kwenye maono. Na mjue kwamba maono yangu ya unabii ni ya kweli, hajawahi kuwa ya uongo. Haleluya. Kwa hiyo nimwambie tu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Alexander Mnyeti wa Manyara achukue hatua, apige magoti chumbani kwake, amwabudu Mungu, amshukuru Mungu kwa kuyasikia haya, kumfunulia haya. Lakini baada ya siku kadhaa wale adui zake wote watakuja chini ya miguu yake kumuomba msamaha. Mimi nimeona kabisa kuna watu wanakwenda kumuomba msamaha mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa RC Alexander Mnyeti. Sijui mnaelewa wapendwa. Kwa sasa kama wao maadui wanafanya njia sasa kuwashambulia wateule wa Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Lakini Mungu ameonyesha nguvu ya ushindi juu yao. Kwa hiyo mkuu wa mkoa atakuwa vizuri, atakuwa salama, wakuu wa wilaya atakuwa salama, hata ule mkuu wa wilaya wa nanilii wa Hai anaitwa nani yule? Anaitwa Mheshimiwa Ole nani? Ole Sabaya, anaitwa Sabaya. Huyu naye yupo kikaango, lakini Mungu wa neema yuko pamoja na yeye. Mheshimiwa Jokate, Mungu anaona juhudi zako, lakini watu wabaya wanakuwazia mabaya. Hawa wote Mungu anawashughulikia. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao ni mwezi wa toba kwa maadui zenu, kuja chini ya miguu yenu kuomba msamaha, ijapokuwa hamuoni maana ya unabii huu. Nishawahi kumfanyia maombi Jokate Mwegelo, si mnakumbuka? Kafanya kanisa zima tena mkesha. Siku moja kurespond huyu dada, huyu mheshimiwa. Lakini siku ikifika utajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Hajawahi. Watu wa mchungaji barikiwe sana. Lakini kuna watu wanafanya ya ovyo ovyo, changana na aposti, jamani, ubarikiwe sana kwa hiki, lakini neno maombi huwa anapuzia sana.
Ila Mungu amsaidie sana. Lakini sitaendelea kumwombea, kumtetea kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anampigania. Kwa hiyo Mungu mambo mengi amenifunulia. Wakuu wa mkoa wote tunawaombea, na nitaanza kufanya mkutano sasa wa maombi mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, ili kuombea wilaya, uchumi wa wilaya, uchumi wa mikoa na maendeleo yao pamoja na viongozi wao. Mungu awabariki. Ni hayo tu machache. Sijui kama kuna mwenye swali, mwandishi wa habari.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.